Chozi langu la thamani namkabidhi Rasuli, chozi langu la thamani namkabidhi Rasuli.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafa bil mauti mau'idha. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika masiku ambayo ni masiku ya huzuni, hasa kwa kuondokewa kipenzi chetu, shekhe wetu, baba yetu, mzee wetu Samahat Sheikh Abdullah Nasir rahmatullahi alayh. Ndugu zangu, katika majlisi hii nitatabaruk kumzungumzia Samahat Sheikh. Ndugu zangu, maneno niliyotanguliza ukiyatizama ni maneno machache mno. Kafa bil mauti mauidha, yatosha umauti tu kuwa ni mawaidha. Ndugu zangu, ukitizama maneno haya ambayo anasema kafa bil mauti mauidha, kwanza jambo la msingi la kutizama ili yawe mawaidha, kwanza ni lazima ujue amekufa nani. Yani huyo unaweza kuchuma mawaidha kwake aliyekufa kwanza ni nani? Kwa sababu hapa palipo kwenye hii kafa bil mauti mauidha pana mawaidha ya aina mbili. Mawaidha ya kwanza ni kule mtu kutokwa ile roho, yani mtu akatokwa ile roho yake, roho ikaachana na mwili. Haya ni mawaidha ya kwanza. Ikiwa yule ambaye roho yake imeachana na mwili wake, ikiwa ni baba yako kuna mtizamo, ikiwa ni mwanao kuna mtizamo wake, ikiwa kuna mtoto kuna namna wewe unavyosikia, ikiwa ni kaka yako kuna namna unavyosikia, ikiwa ni mume wako kuna namna unavyojihisi, ikiwa ni mke wako kuna namna unavyojihisi. Sasa wewe nenda namna utakavyoenda, kisha kayatizame yale mauti ya huyo aliyalomfika kwa kumtoka roho. Nani wako? Ni baba, ni mama, ni shekhe, ni mke, ni mume, ni mtoto, ni nani kwako wewe? Sasa kule kutoka ile roho tu yenyewe ni mawaidha, kwa sababu kama alikuwa ni baba, kama alikuwa ni mama, kuna vitu ambavyo alizoea kuvifanya yeye. Sasa kwa kule kutoka roho yake ikaachana na mwili, tayari kuna vitu hawezi tena kuvifanya. Aljismu almutaharrik, ule mwili ule ambao ulikuwa una haraka, waweza kufanya hiki na kile, waweza kwenda mbio kwa hili na lile. Sasa ule mwili hauwezi tena. Kwa hiyo ilikuwa akiswali huwa anaswali yeye mwenyewe. Ikija swala ya asubuhi akiswali, yubashiru fi sala, yeye mwenyewe ndio ilikuwa akiswali.
Alipokuwa akifunga hufunga ye mwenyewe, ye mwenyewe ndiye alikuwa akifunga. Kwa hiyo akifanya kila jambo lake kwa ye mwenyewe kulifanya. Sasa lakini ukimtizama pale chini, sasa sio wa kuyafanya tena. Alikuwa ni wa kuswali, sasa sio wa kuswali tena, wa kuswaliwa. Mawaidha ya kwanza. Hivi na mimi iko siku kweli nitakuwa kama huyu, iko siku nitakuwa kama baba yangu, mama yangu, nikawa hivi namna alivyo, mwanangu, shekhe wangu, awe atakavyokuwa, na mimi iko siku nitakuwa hivi, mwili wangu haukutotikisika tena, sitoweza kuswali tena, bali nitasubiri kuswaliwa. Sitoweza kufunga tena yale mambo ya kheri, sitoweza kuyafanya tena mimi mwenyewe peke yangu. Haya ni mawaidha ya kwanza ambayo mtu anayachuma tu kwa kutoka roho kuachana na mwili. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mawaidha haya ya mwanzo akasema, ukiona jeneza limebebwa, umeona jeneza, sio lazima liwe la mtu anayekuhusu, sio lazima liwe ni mtu ambaye mna mahusiano naye. Wewe unatembea, wakati unatembea ukakutana na jeneza, watu wanaenda kuzika. Basi ukiliona lile jeneza, Bwana Mtume anasema wewe cha kwanza kulitizama nkuchuma mawaidha kutokana na lile jeneza, ambayo ni haya mawaidha ya awali. Kuchuma vipi? Maana yake ukaambiwa ukiona jeneza limebebwa, tambua baada yake utabebwa wewe. Unajiwekea namna hiyo. Ikiwa ule ni mwili sasa hauna roho unakwenda. Sasa mwili utakaofuata ni mwili wangu, nimejipangaje na mimi vile vile kubebwa? Nikibebwa mimi nitakuwa katika hali gani? Nikichukuliwa mimi nitakuwa katika hali gani? Sasa haya ni yale mawaidha ya kwanza ambayo mtu anayapata kutokana na umauti. Ndugu zangu, Sheikh Abdullahi Nasir, ukimtizama Sheikh alikuwa ana sifa kuu tatu ambazo sifa hizi ni nadra sana kuzipata katika mashekhe wa leo, pengine na hata ni nadra sana kuzipata katika mashekhe wajao. Sheikh Abdullah Nasir katika sifa zake kubwa tatu ambayo alikuwa anatofautiana na walio wengi. Sifa ya kwanza, samahatu ash-Sheikh, alikuwa yeye ni mwandishi hodari. Ukisoma vitabu vyake, kuna watu ambao wanamjua Sheikh kwa kupitia maandishi yake, wanamjua Sheikh kwa kupitia vitabu, kwa sababu tunatofautiana. Kwa hiyo mtu anamjua Sheikh Abdullah kwa yale maandishi yake aliandika. Atakwambia mimi nilipata kusoma kitabu cha Sheikh Abdullah cha Shia na Sahaba, nimepata kusoma kitabu cha Abdullah cha Shia na Qur'an, nimepata kusoma kitabu kadha. Vile vitabu vyake kuna watu ambao humfahamu Sheikh Abdullah kupitia hili jambo kubwa la kiuandishi. Naomba watoto waangalie. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Lakini sifa ya pili ya Sheikh ilikuwa shekhe ni muhadhiri vile vile. Sifa yake ya pili ilikuwa ni khatibu Sheikh. Sasa shekhe namna alivyokuwa ni khatibu, kuna watu hawamjui Sheikh Abdullah isipokuwa wanamjua kwa kumtizama katika khitaba, kwa kumtizama katika lecture zake, kwa kuziona zile lecture zake, ndio wanamjua Sheikh Abdullah. Ukimuuliza umemjuaje Sheikh Abdullah? Kwa lecture yake. Huyu ndio ulimwengu mwingine wa Sheikh Abdullah. Huyo huyo ana ulimwengu wake wa kwanza ni wa uandishi. Kuna watu humjua katika ulimwengu wa uandishi. Lakini ana ulimwengu wake mwingine wa pili, kuna watu wanamjua kwa ulimwengu huo ambao ni lecture, mawaidha yake, darsa zake. Lakini vile vile alikuwa ana sifa nyingine ya tatu, samahatu ash-Sheikh. Sifa ya tatu alikuwa ni mwalimu Sheikh Abdullah. Kwa kuna watu ambao wanamjua Sheikh Abdullah kwa kuwa ni mwalimu, amesoma kwake, amejifunza kwake, kapiga goti kwake. Nitakwambia Sheikh Abdullah ni mwalimu hodari. Sasa tizama hapa, unapata maabdillahi wangapi?
Yaani ukimtaka mwandishi leo katika mashehe wengi waliokuwepo, imma atakuwa ni hodari wa kuwa uandishi, lakini sio hodari wa kutoa lecture. Anaweza akawa ni hodari wa kutoa lecture, lakini sio mwalimu mzuri. Anaweza akawa ni mwalimu mzuri, lakini sio hodari wa lecture. Anaweza akawa ni mwalimu mzuri, lakini sio mwandishi mzuri. Na ukitaka kuyarejea haya sasa, hebu angalieni ulimwengu huu baada ya kuondoka Sheikh Abdillahi Nassir, kwamba kuna Sheikh Abdillahi mwingine gani mwenye sifa kama alizokuwa nazo Sheikh Abdillah. Bado kila ambao wanaojitahidi na kujititimua ili wawe kama Sheikh Abdillah, utamkuta bado pia anaenda kuzikosa zile sifa za Sheikh Abdillah. Mtu anaweza kujititimua awe yeye ni muhadhiri mzuri, anatoa lecture nzuri, lakini mtizame yule ambaye anayejititimua kuwa Sheikh Abdillah kisha ajitahidi kupita katika njia. Tabani ni jambo zuri, mimi nataka kuwa muhadhiri mzuri kama Sheikh, jambo zuri sana. Lakini wengi tunapokwama kwamba Sheikh Abdillah yeye alipokuwa muhadhiri, alipokuwa akitoa lecture zake, zilipokuwa zile speech zake zinatofautiana na wengi tuliokuwa nazo sisi. Kwanza shekhe ilikuwa anachokinena katika membar, kile anachokizungumza juu ya membar hukiamini. Anachokizungumza Sheikh Abdillah ndicho anachokiamini, na kisha hakiamini tu kwa akizungumza juu ya membar na anacho na anakiamini, bali hukiishi. Tunaona tofauti. Lakini wengi atapanda membari mzuri sana, hodari sana wa kuhubiri, yuko vizuri sana katika kuhubiri, lakini yale anayohubiri yeye hanayo moyoni, hana. Na mbali tu na kuyakosa moyoni, pia hayaishi. Utamuona kwamba bado hajawa nani? Hajawa Sheikh Abdillah. Sheikh Abdillah mwenyewe yale ayasemayo mdomoni mwake ndiyo anayoamini katika moyo wake, na kisha akaishi na yale. Sasa wewe ukisema mimi nataka kuwa Abdillah, utakuwa Abdillah kwa pale ukiwa juu ya memba, lakini kule imani bado wewe si Abdillah, kwa sababu wewe unahubiri usichokiamini, na pia wakati unapoishi maisha yako pia hautokuwa Abdillah, kwa sababu yeye alikuwa yaishi yale anayoamini. Sio tunamuelewa vizuri Sheikh? Sheikh alikuwa namna hiyo. Kadhalika nenda katika uandishi wake, anachokiandika ndicho anachokiamini, na anachokiamini kile anachokiandika ndicho anachoishi, ndicho anachokiishi kile. Ni wangapi katika waandishi wataandika wanavyoviamini na wakaviishi? Lakini haitoshi, samahatu ash-Sheikh vile vile alikuwa ni mwalimu darasani, kile anachokifundisha pale darasani huwa anakiamini pia, na wakati anakiamini kile cha darasani, akitoka nje pia anakiishi. Katika moja ya lecture yake, Sheikh aliingia katika moja ya college ya Kiislamu, sijui chuo cha Kiislamu, akakuta kimeandikwa maneno yale ya Qur'ani, kimeandikwa maneno, sina kumbukumbu sawa sawa kwamba ilikuwa ni hadithi au ilikuwa ni aya, lakini lecture ile nilisikiliza kipindi cha nyuma. Shekhe anasema alipoingia kwenye kile chuo, akawauliza wale waliokuwa kule katika kile chuo, akamwambia, maneno haya mnayoyaona nyinyi wote, maneno haya mnayoyaona, haya maneno yako nje au yako ndani? Shekhe ni mwalimu eh? Awauliza maneno yaliyoandikwa ukutani, ambia haya maneno haya yaliyoandikwa ukutani, nyinyi mwayaonaje? Maneno haya yako nje au yako ndani? Wale wanafunzi wakajibu maneno haya yako ndani. Shekhe akacheka sana, akasema mkweli yako ndani. Wakasema yako nje. Shekhe akasema mkweli yako nje, kwa sababu maneno haya mazuri kweli mmeandika ukutani, lakini humu ndani siyaoni yakifanyiwa kazi, siwaoni wenye kutabikisha kama ni aya kama ni hadithi, sioni wenye kuendana na aya hii, sioni wenye kuendana na hadithi hii. Huyo ndo alikuwa samaha wa Sheikh Abdullah. Kwa hiyo ilikuwa kile anachokisomesha ndicho anachokiamini, na mbali na kukiamini pia ukiishi kile.
Huyo ndo alikuwa Sheikh Abdullah. Lakini ndugu zangu, hata katika fani yake ambayo ya wengi wamemjua kupitia fani hiyo, fani ya kuhutubia, lecture, mawaidha, wengi kumjua katika fani hiyo, na tulio wengi ulimwengu tumemjua kwenye ulimwengu huo zaidi. Shekhe ukimtizama alikuwa ana uslubu ambao vile vile una tofauti na makhatibu wengi. Shekhe wakati anajiandaa kwenda kutoa darasa yake, kutoa lecture yake, kwanza anathamini mdomo wake wakati anataka kwenda kuzungumza, anathamini mdomo wake, anaenda kuutumia wakati huo, na nitakueleza nini maana ya shekhe akithamini mdomo wake. Kisha akithamini maneno yale aliyoyaandaa anataka kwenda kuyazungumza, na kisha akimthamini na yule ambaye anataka kumsikiliza. Hivi mashekhe wangapi wako namna hii? Kwanza yeye mwenyewe kuthamini mdomo wake, kwa maana pale hapotezi muda. Kwa hiyo lazima ajiandae kusema sawa sawa. Jambo la pili ni lazima yale maneno yake anataka yawe na thamani. Wangapi wanataka kuzungumza maneno yakawe na thamani? Sheikh Abdullah. Bado yule msikilizaji anaenda kumsikiliza shekhe, shekhe humpa thamani ya masikio yake, kwamba yule anapokuja kumsikiliza shekhe hapaswi kuondoka bure, anatakiwa avune baada ya kumsikiliza shekhe. Ndipo utamuona Sheikh Abdullah katika lecture yake ana tofauti na wahadhiri wengi sana, ana tofauti na makhatibu wengi sana. Sheikh Abdullah anahakikisha kwenye lecture yake, mawaidha yake afahamike na yule aliyekuwa mwanazuoni aliyehudhuria katika kikao chake, lakini wakati huo huo afahamike na yule mtu wa kati na kati aliyehudhuria katika lecture yake, lakini pia na mtu wa mwisho kabisa aweze kufaidika kutokana na Sheikh. Ni wangapi wanachunga hayo? Mimi naenda kuzungumza msikitini. Pale msikitini watu wako matabaka matatu. Kuna wajuzi sana kuliko wengine, wale watakiwa wafaidike kutokana na mimi. Lakini kuna watu walio na mustawa katikati, wale wanatakiwa kufaidika kutokana na mimi. Lakini kuna watu ambao wako mustawa wa mwisho, na wale pia wanatakiwa kufaidika na Shekhe. Unaona namna Shekhe alivyokuwa akithamini mdomo wake, akithamini maneno yake, akithamini pia masikio ya wasikilizaji wake. Huyo ndo alikuwa samahatu wa Sheikh. Sheikh Abdullah ameondoka kipindi ambacho kama ulimwengu unamhitajia, ulikuwa unamhitajia kwa miaka 1000. Ulikuwa unamhitajia kwa miaka 1000. Ni makhatibu wangapi watizameni namna wanavyozungumza, hawana hata hisia na vile wanavyozungumza. Hisia tu, yani yule anayezungumza akitoa lecture, anatoa mawaidha, hana hisia na vile anavyovitolea mawaidha. Sheikh Abdullah alikuwa katika ulimwengu mwingine. Alikuwa katika ulimwengu mwingine. Kwanza ana hisia na vile alivyoviandaa na ana hisia na yale anayoyanena. Huyo ndo alikuwa samahatu wa Sheikh Abdullah. Ndugu zangu, jambo la pili au mawaidha ya pili ambayo tunayoyapata baada ya mtu kufa, kafa bil mauti mawaidha. Jambo la pili ambalo tunaweza kuchuma kutokana na maneno haya, mawaidha ya pili ambayo tunaweza kuyachuma kutokana na maneno haya ni pale mtu anapokufa, yule mtu anapokufa ametuachaje? Au yeye ameacha nini? Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza, anasema anapokufa mwanadamu awe atakavyokuwa, tabana awe mwanadamu namna atakavyokuwa. Ukimtizama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyowapa maisha matamu mazuri masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waasha ka ahadihim, na akaishi kama miongoni mwao. Masahaba wakaishi utamu. Masahaba walikuwa wanaona hakuna utamu wa maisha bila Mtume. Masahaba walikuwa hawaoni raha ya maisha bila Mtume. Masahaba hawahisi raha bila kutajwa Mtume.
Masahaba hawaoni umuhimu wa maisha bila nani? Bila kutajwa mtume. Masahaba bwana mtume wakajiuliza, mtu muhimu kama huyu, kiumbe mtukufu kama huyu, aliweza kututoa katika hali ya sisi kutokuwa wanadamu, kisha akatufanya nani? Akatufanya ni wanadamu. Hivi mtu huyu kweli aweza akafa tu? Inawezekana akafa. Sasa ikakithiri yale mazungumzo, watu wakijadiliana, hivi Mwenyezi Mungu atuwekee mtu akatengenezea na maisha mazuri namna tuliokuwa nayo, akatupa maisha mazuri, na sisi tukawa ni watu katika watu, tukawa tunajaliana, tunapendana, tunaheshimiana, tunaishi kama watu na sio wanyama. Je, Mwenyezi Mungu anaweza kumchukua kweli roho yake? Sahaba walikuwa wakijadili namna hiyo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya akamwambia, wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Mtume Muhammad isipokuwa ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu. Afa in mata au kutila inqalabtum ala aqabikum, je, mtume akifa au akauawa mtaachana na mazingira mazuri aliyokupeni? Mtauacha Uislamu? Mtaukimbia Uislamu? Hamtosimama kama ambavyo nilivyokufundisheni msimame katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado ikawa wataendelea, kweli anaweza akafa, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia yule mtume mwenyewe sasa, akamwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Sasa nasema na wewe Mtume Muhammad, wewe utakufa na wao watakufa. Tutaelewana sawa sawa? Utakufa wewe mtume na wao watakufa. Sasa wasikie masahaba zako, nimesema wewe utakufa na wao watakufa. Kwa hiyo mauti yapo, mauti tumeandikiwa, mauti ni sehemu ya maisha yetu, mauti ndio jambo tuliloandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, mtu akifa amejiandaaje katika umauti wake? Amejiandaaje na umauti? Ndipo pale Bwana Mtume akatufunza, atakapokufa mtu inqata'a amaluhu illa min thalath, mambo yake yote hukatika isipokuwa hubakiza mambo matatu tu. Na haya ni ya msingi kuelewa, eh? Hubakiza mambo matatu. Alikuwa akiswali kama tulivyosema yale mawaidha ya kwanza ambayo tumeyachuma kutokana kafa bil mauti mauidha. Jambo la kwanza tulilolichuma pale ni kwamba kutoka roho tu kutengana na mwili pana mawaidha. Sasa lile la mwanzo la kwanza ilikuwa akiswali haswali tena, akipika apiki tena, akizungumza azungumzi tena. Ulikuwa umemisi maneno yake mazuri, eh? Alikuwa ni mtu wa maneno mazuri. Ukitaka faraja unaenda kwake, alikuwa ni baba yako, alikuwa ni shekhe wako, alikuwa fulani, eh? Ilikuwa ukitaka maneno ya faraja wewe waishi dunia imekulemea, basi ukienda kwake akupa maneno mazuri. Sasa yule hana tena maneno mazuri, hayupo, kashakufa. Sasa imebaki kwamba je, amebakiza nini? Na wewe umejiandaa, ukiondoka utabakiza nini? Ndio Bwana Mtume anasema ubakiza mambo matatu. Haya ndio atamsaidia mwanadamu. Na ukiyatizama uzuri utaona kwamba hata mambo yenyewe yanayoacha ni yale mambo ambayo yana maslahi ya kijamii, yana maslahi ya kijamii. Ndipo utaona Uislamu ukubwa wake na jamii. Jambo la kwanza wanasema mtu akiacha jambo la kwanza, mtu akifa bakiza mambo matatu. Jambo la kwanza mtu huacha ni sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Maana yake akifa akaunti imestop. Sasa alikuwa yeye anaswali, akiswali anaongeza credit, anaongeza vocha, anaongeza kwenye akaunti yake. Akiswali sapata thawabu, ongeza katika akaunti yake. Alikuwa akifanya biashara kisha akapata pesa, basi zile pesa hutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, eh? Alikuwa akitoa katika, anaongeza katika akaunti yake ya mema, mambo mazuri kwa mkono wake. Lakini ilikuwa akimwona yatima humchukua ye mwenyewe, kisha akampeleka dukani, akamnunulia nguo za shule, akamnunulia nguo za nyumbani, na akaenda kumlipia ada, na akampeleka mwenyewe shule, akamkabidhi shuleni, kisha asubiri wakati likizo akamchukue. Alikuwa atengeneza akaunti yake akiwa hai mwenyewe, akitengeneza akaunti yake.
Ilikuwa hawezi kupitisha yeye usiku bila kufanya sala za usiku. Ile swala za usiku na umuhimu wake na ubora wake, kama wengi ambao hatuzijui hizi umuhimu wa swala za usiku, yeye haachi swala ya usiku, akiswali, akiongeza credit, akijiongezea vocha, akijitengenezea katika akaunti yake. Lakini sasa amekufa, basi atakayobaki na atakayomfaa mambo matatu. Jambo la kwanza ni ile sadaka yenye kuendelea. Amejenga msikiti, amejenga msikiti, ule msikiti watu wanafanya ibada. Kwa kuwa watu hufanya ibada katika ule msikiti, thawabu anaendelea kupata. Kwa hiyo akaunti yake inazidi kutuna, hali ya kuwa yeye amefanyaje? Yuko kaburini, Yuko katika ulimwengu mwingine, lakini akaunti yake anakuja kukutana nayo siku ya Kiyama kwamba akaunti sivyo vile alivyo. Kachimba kisima, watu wakawa wanafaidika na yale maji. Kajenga hospitali, watu wakafaidika na hospitali ile. Sasa yote haya namna aliyokuwa akiyafanya, kajenga nyumba ya mayatima, wakaishi na mayatima kule, akawa anaendelea kujitengenezea. Hilo ni mojawapo. Jambo la pili ambalo mtu huliacha kisha likabaki likamuongezea credit zake, zikamuongezea vocha zake, ni elimu. Sheikh Abdullah ameacha mangapi? Tumezungumza tu ulimwengu wa Sheikh Abdullah Nasir, yeye Abdullah mmoja. Abdullah mmoja alikuwa na ulimwengu wa aina tatu. Abdullah mmoja alikuwa yeye ulimwengu wa uandishi hodari, yeye ulimwengu huo. Alikuwa vile vile ni hodari wa lecture. Abdullah huyo mmoja yuko katika ulimwengu huo. Alikuwa mwalimu mzuri, mwalimu hodari mno katika kufundisha. Yeye Abdullah mmoja ana ulimwengu wa aina ngapi? Ana ulimwengu wa aina tatu. Sasa yeye amebakiza mangapi? Ikiwa kwenye uandishi tutaendelea kufaidika, ni tayari ameacha akaunti yake inaendelea, inaendelezwa na ule uandishi wake. Lecture zake ambazo watu wataendelea kuzisikiliza na kufaidika nazo, akaunti yake inazidi kukua. Ualimu wake wale aliowasomesha wakaendelea kusomesha, kuiga elimu waliopewa na shekhe wao katika jamii zao, akaunti ya shekhe inaendelea kufanyaje? Kukua. Ndipo utamwona Sheikh Abdullah alikuwa yuko katika ulimwengu mwingine sana, tofauti na mashekhe tulio wengi. Ulimwengu wa Sheikh Abdullah Nasir ni ulimwengu mwingine. Katika siku moja watu walikuwa wakigawanyika sana. Watu wana tabia ya kugawanyika, na nyinyi mwajua, mwaishi jamii, sio? Kila mtu ilikuwa anatizama, mi shekhe, mi bwana, mi huvutika na shekhe fulani. Watu wakawa makundi makundi, makundi makundi. Mi bwana, mi huvutika na shekhe fulani sana, mwingine shekhe fulani, bwana, shekhe fulani ndo shekhe wangu, shekhe fulani ndo shekhe wangu. Sasa siku moja tulikuwa tumekaa mashekhe kadhaa, watatu wanne. Wajiuliza kwamba ulimwengu wa sasa ukiingia kwenye mitandao vijana namna walivyo, shekhe wangu, shekhe wangu fulani, shekhe wangu fulani, shekhe wangu fulani. Sasa wakawajiuliza pale maswali, Sheikh Abdullah Nasir ni shekhe wa kina nani? Sheikh Abdullah Nasir hakuwa ni shekhe wa mtu yoyote yule, alikuwa ni shekhe wa watu. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza, mimi sikuwahi kumsikia mtu ambaye anasema Sheikh Abdullah sio shekhe wake. Yaani akitaja Sheikh Abdullah maana yake unazungumza ulimwengu usiokuwa huu. Akitaja Sheikh Abdullah yaani unazungumza ulimwengu mwingine, ulimwengu ambao hauna mtu wa kwenda kumpima naye, ulimwengu ambao hakuna mtu ambaye anaweza kumfikiria tu Sheikh kwa jambo lolote lile ambalo halina maana. Unqata anna. Sheikh Abdullah alikuwa ni shekhe wetu, alikuwa ni baba.
Katika vitu ambavyo Sheikh Abdullah alikuwa anapenda siku zote kuhimiza, Sheikh Abdullah alikuwa ni mtu ambaye kwanza ni munfatih, alafu halikuwa aamini ulimwengu huu ambao sisi tunakwambia ulimwengu wa kiugomvi, ugomvi, magomvi, fujo. Sheikh Abdullah alikuwa sio namna hiyo. Sheikh Abdullah alikuwa anaamini umoja zaidi. Sheikh Abdullah hapatani na mahubiri yasiyokuwa na umoja. Sheikh Abdullah hapatani na ikhtilafu tofauti. Ilikuwa siku zote anatamani kuona jamii yetu, jamii inakuwa ni kitu kimoja. Ndiyo hamu yake ilikuwa Sheikh. Sheikh ndiyo ilikuwa hamu yake. Al-i'tisam kwake yeye kilikuwa kitu anakiona kina maslahi mapana kuliko dosari. Na mara nyingi alikuwa asema, jamani, watu wapishane namna atakapopishana, kwa sababu kila mtu ana akili zake. Ilikuwa maneno yake ni akisema, jamani, watu wapishane namna atakapopishana kwenye mitizamo, kila mtu ana akili yake. Kwa sababu hata darasani mwenyewe akasema, hata darasani ukifundisha watu tofautiana, na ndio maana yule apata 100, yule apata 95, yule kwani yeye kinachompatisha 95 kitu gani? Si ufahamu. Kwa kila mtu tunaweza tuka ikhtilafiana ara kulingana na kila mtu alivyofahamu. Lakini hii haivunji umoja. Hii haivunji umoja. Rai yako wewe haikutumi kuvunja heshima ya mtu mwingine. Ndio maana katika lecture zake mkizitizama vizuri, hajawahi katika lecture zake hajawahi kumwambia mtu kuwa Shia. Lecture zake au uandishi wake au ualimu wake hajawahi kukwambia wewe kuwa Shia. Yeye anachokufanya nini? Hukusomesha Uislamu. Kisha wewe Uislamu unaosoma, maamuzi unayo wewe. Hiyo sio kazi yake akufanyia motoni au peponi. Sio kazi yake kukwambia kwa madhahabu hiyo sio madhahabu yale. Haikuwa kazi ya Sheikh Abdullah. Sheikh Abdullah kwa kazi yake ni kukusomesha wewe tu, ni kukufahamisha wewe yale ambayo unahitaji kuyafahamu, yale ambayo usiyaelewa. Kazi yake ilikuwa kukusomesha na kukufahamisha. Maamuzi unayo wewe mwenyewe na akili yako. Mashekhe wangapi namna hiyo leo ulimwengu wa sasa? Utasikia asokuwa Shia mkafiri, sio? Tupo namna hiyo. Au asiyekuwa Shia hana maana, asokuwa Shia hana maana. Sasa inawezekana utamfahamu kwa njia moja kwa moja au kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Shekhe hana hizo. Shekhe ni mtu ambaye ameishi katika ulimwengu ambao anatamani ulimwengu huu uwe ni ulimwengu ambao watu huishi na ikhtilafu zao, wakawa ni wako pamoja na ikhtilafu zao, wakaheshimiana na ikhtilafu zao, wakapendana na ikhtilafu zao, kama ambavyo watu wanaishi katika nyumba moja. Watu wanaishi katika nyumba moja, yeye na mke wake, kwani wanatofautiana? Wanatofautiana, lakini heshima inafanyaje? Inaendelea kuwepo. Huyu alikuwa ni Samahat Sheikh Abdullah Nasir. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Abdullah alikuwa anaishi Qur'an, anaishi mafunzo. Jiulize, kwa nini Sheikh Abdullah hakuwa mfanyabiashara? Alikuwa siku zote yeye ukaa na kufikiri, niandike nini kesho, niseme nini kesho, nifundishe nini. Maisha yake yote kayatumia, maisha yake yote kayatumia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujana wake kaumalizia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka anafikia utu uzima katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallah, Sheikh alikuwa anatambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelekeza katika Qur'ani, anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Sheikh alikuwa akiishi namna hii, hajui Mwenyezi Mungu lini ataichukua roho yake. Kwa hiyo hana muda wa kuacha kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hajui Mwenyezi Mungu ataichukulia nafsi yake pahala gani, ataitoa roho yake pahala gani. Kwa hiyo muda wote alikuwa ni mujahid fi sabilillah, alikuwa ipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata maisha ngazi ya kijamii, Ya Samahatu Sheikh Abdullah kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelekeza. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalik fa ulaika humul khasirun. Kwamba familia yako na watoto, mali yako wewe isikughafilishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe kuwa na mali, Mwenyezi Mungu akujalia mali, sasa mali yako ile ikufanye ujighafilike, umwachane na Mwenyezi Mungu, ujisahau. Shekhe hakuwa namna hiyo. Au watoto, wewe muda wote ukipigana watoto tu, watoto tu, watoto, mpaka watoto wenyewe wa kutoka katika njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Abdullah aliziishi aya za Qur'an. Ndio maana nimekupeni kisa hichi. Kwa nini? Kwa sababu angekuwa hayaishi anayoyasema au hatamani jamii ishi yale anayoyasema, asingalienda kuuliza yale maneno yale yaliyokuwa ukutani, akauliza jamani, haya maneno yako nje au yako ndani? Maana ya kuuliza maana yake ni wale wanaoishi katika eneo lile wayaishi yale, wayaishi yale. Ndio maana katika hadithi inayomalizia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia ightanim khamsan qabla khamsin, kamateni mambo matano. Na aliyakamata vizuri Sheikh Samahatu Sheikh Abdullah aliyakamata vizuri. Bwana Mtume anasemaje? Anasema kamateni mambo matano kabla hamjapata nini? Kabla hamjapata matano mengine. Mambo matano ni yapi? Akasema shababak qabla haramik, kamata ujana wako kabla ya uzee wako. Utumikie vizuri ujana wako, utumikie ujana wako katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya uzee wako. Tumia nguvu zako kwa njia sahihi, tumia umri wako wa ujana kwa njia sahihi. Samahatu wa Sheikh ujana wake wote ameutumia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jukumu letu sisi kuwa namna ya kuyatizama, sio tutazama historia ya shekhe kisha tukavutika tu na ile historia ya shekhe. Wajipanga vipi kujitengeneza historia kama historia yake? Lakini jambo la pili, wasihataka kabla sakamik, hebu tumia afya yako njema uliopewa leo, itumie vizuri afya yako njema, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitume katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hukupewa mtihani wa nini? Wa maradhi. Na haya yote hapo, ukipewa ujana utapewa na nini? Na uzee unaweza ukabahatika, eh? Na ukipewa afya njema utapata nini? Utapata na maradhi pia. Wa ghinaka kabla faqr. Sasa hivi una kijiutajiri fulani, una kijiuwezo fulani, basi tumia uwezo wako huo uliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kifedha kuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu na kutokumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa faraghaka qabla shughlik, lakini tumia muda wako wa faragha. Sheikh Abdullah alikuwa hakai muda wa faragha. Sheikh ilikuwa akipata faragha yeye lazima utamkuta amekaa na kalamu anaandika. Yaani faragha yake yeye anaitumia kabla ya kupata muda ukamshughulisha. Sasa tutumie muda wa kwa sisi hatuna kazi muda huo, tutumie vizuri kufanya mambo ya maana kabla hatujakuwa ni wenye kujishughulisha. Wa hayataka kabla mautik, tumia vizuri uhai wako uliokuwa nao sasa. Sasa hivi unapumua, unatembea, unafanya utakalo. Sasa huu uhai wako huu utumie sawa sawa kabla hukufikwa na mauti, kwa sababu ukifikwa na mauti, ndugu zangu, ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, anasema mtu atakapojiwa na umauti, yale mauti yanapokuja, fayaqul, atasema, fayaqula, atasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Mwenyezi Mungu, unaje ukinipa kamda kadogo tu, Apate kamda kadogo tu, afanye nini? Afanye at least mambo mawili matatu mema. Lakini kumbe mauti yakija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana cha kusubirisha. Alipewa muda tu wa kuulizwa ni mmoja katika viumbe vilivyotolewa roho zao, ni Mtume Muhammad peke yake ndio aliulizwa, onaje Mwenyezi Mungu akutaka? Mwenyezi Mungu akutaka wewe, ataka roho yako. Asemaje? Bwana Mtume alikuwa na khayari kusema niache ache. Lakini sisi hatuulizwi. Hakuna kuulizwa, kwamba muda wako ukifika wewe unakwenda tu. Kwa hiyo huwezi kuomba, naomba wiki moja, naomba siku tatu, kuna mambo natamani kuyafanya, hayapo hayo. Na ndio maana tukaambiwa kwamba katika hii dunia namna tunavyotakiwa tuishi katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume anasema kun fi dunya kaannaka gharibun au abirun sabil, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Unajua maana mgeni? Ukienda kwenye nyumba watu, unajua mimi niko kwa muda tu hapa, ngoja niyafanye yangu ya leo nileta hapa ugenini mapema niyamalize niende zangu. Kwa hiyo upambanie kuchuma mema duniani kwa kujihesabu kwamba wewe ni mgeni, utaondoka muda wote. Sasa ukiondoka uondoke na mazuri yako, au la kama mpita njia. Kujihesabu mimi hapa bwana duniani nimezaliwa, napita nielekea zangu akhera, kwa hapa tu niko kwa muda. Sasa huo muda ambao mimi niko hapa duniani na kuwepo duniani hapa njia mimi ya kuelekea huko, mambo yangu yote yamo huko. Basi dunia yenyewe ifanye mazraa, ufanye shamba, ulime sawa sawa, upande mazao mazuri, ujitengenezee vizuri ili akhera yako iwe nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, ya kuzungumza kumuhusu Samahatu Sheikh ni mengi, na kama tukihitaji kuyazungumza ni mengi sana. Mimi sikuzungumza chochote kumzungumza shekhe isipokuwa ni sentensi mbili tatu tu, lakini uzito wa shekhe wa kumzungumza shekhe katika namna alivyokuwa shekhe ni kugumu mno. Lakini kwa haya machache ambayo nilokupeni, Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa.